Really Ahly is good today, and inshallah next match 2-0 for Ahly.
Are you just satisfied with the performance what your team has shown on the ground?
The performance not bad, but good, alhamdulillah. And inshallah next match there will be winner for Ahly and already 2-0.
On what Simba shown today on the game, do you think that next match you are going
Normal team, not good team, it's normal team. No, normal team, no. Yeah, it's normal team. So Al Ahly today is good, and inshallah next match 2-0.
But they managed to score two goals on the team. How you say?
The management of match is good between two us, and inshallah Ahly we will win our next match.
Next match. How do you going?
Inshallah.
How many goals?
2-0.
Why 2-0 and not
No, 2-0 for Ahly. 2-0 for Ahly.
Hey, sorry, come. Hey, let's come. Okay. Mkapa, Simba Sport Club dhidi ya Ahly kutoka Misri imepata sare ya goli 2-2. Umeridhika na matokeo?
Nimeridhika kimchezo kwa sababu mchezo huwa una matokeo ambayo ya kufurahisha na kuhuzunisha. Binafsi nasema nimefurahi na matokeo, lakini si sana kwa sababu najua huu mchezo unaporuhusu goli la ugenini ni madhara sana kwako, kwa sababu mgeni huwa inapaswa usiruhusu apate goli. Lakini tulivyocheza kipindi cha kwanza tumefanya makosa makubwa mpaka wenzetu wamepata goli, tukashindwa kuzuia kutokana na makosa ya wapinzani. Kwa hiyo kiuhalisia tunafurahi, lakini japo sio sana.
Unaona matumaini ya mnyama kuelekea mbele zaidi kwenye michuano hii ya FL kwa namna ambavyo mmecheza leo, lakini pia kwa matokeo ambayo mmeyapata kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Unajua matumaini sijipi 100% kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni makosa. Unapofanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kama tumeweza kufanya makosa nyumbani, tumeruhusu goli mbili, inawezekana ugenini tukafanya vizuri, lakini sijipi 100% kwa sababu mfumo wa kocha si mbaya sana, lakini kuna wakati kocha naye afikirie, kwa sababu unajua kuna wachezaji wa muhimu ambao wapo benchi. Si kwamba wote hatuwapendi, wote ni wachezaji wetu, tunawapenda, wanafanya vizuri, lakini kuna wale wachezaji wa muhimu ambao tunaona kabisa mchezaji huyu hakupaswa kutoka kufanywa hesabu, kwa sababu wapinzani walikuwa wanapata shida kupitia ule mchezaji. Kama Luis Jose Miquissone alikuwa ameutawala sana mchezo, lakini kocha alivyomtoa Luis Miquissone kidogo timu ikawa imepwaya. Alafu upande wa Shabalala na upande wa Shomari Kapombe bado kuna matatizo, kwa sababu Shomari Kapombe alikuwa ameshachoka. Ilipaswa kocha aangalie kama ni Israeli Mwenda aje kumuingiza mapema ili amsaidie nani Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati punzi inafanyaje inakata. Kwa hiyo kocha asiingie na matokeo ya kukariri. Kila mchezo una njia yake ya kufanya na una kikosi chake, mfumo jinsi wa kucheza. Lakini tuliocheza nao ni timu kubwa ya Afrika, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kocha anapoingia katika mfumo wa kwake yeye, basi aangalie, asiingize mfumo wa kubahatisha.
Sasa mechi inayofuatia ni marejeano pale Misri. Unaiona njia ya kwenda hatua inayofuatia ni hatua ya nusu fainali kwa mnyama?
Ndio maana nikasema sijipi 100% kwa sababu nikisema najipa 100% kisoka inawezekana, inategemea tu na siku hiyo inakuwaje katika mchezo, lakini kimatokeo kwa jinsi tulivyofanya hapa kuruhusu goli, yani kumpa mpinzani kupata goli, bado kuna tatizo. Alafu lingine, kocha ifikia hatua hawaamini hata wachezaji wengine kwa sababu wamesajiliwa ili kwa kufanya kama Chilunda, si ndio? Ukiangalia kama Moses Phiri leo, hii mechi ilikuwa inamfaa kwa sababu Chilunda ana spidi, anaweza kuchomoka, anaweza kusogea karibu na goli. Lakini unamuingiza Boko dakika za mwisho. Alafu Boko ni mchezaji ambaye huwa anategemea mipira kutupiwa, sio mchezaji ambaye kutafuta mipira kwenda kufunga.
Shukrani sana. Bwana mzee, umetazama mchezo leo dakika zote 90, Ahly dhidi ya Simba Sport Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya ufunguzi, mechi kubwa kabisa. Dunia nzima ilikuwa inatazama hapa. Kwanza matokeo haya ya 2-2, umeridhika?
Mimi nimeridhika sana. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Hii Ahly ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Watu wanafikiri ile Simba ya zamani. Hii mechi ilikuwa mechi ya kiakili, mechi ya kikubwa hii. Sio unaingia tu pu pu pu. Ahly wenyewe walikuwa ulimi nje. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tumetoka draw. Ina maana mechi bado kabisa, lolote linaweza katokea. Mpira hauko hivyo. Yaani kwa sababu umefungwa nyumbani eti lazima ukafungwa ugenini. Sio, wao wameshinda, sisi tunaweza tukashinda. Sawa. Kwa hiyo mechi bado mbichi kabisa. Mimi naona timu imecheza vizuri, imecheza kikubwa. Hii mechi inaamuliwa na wachezaji wakubwa, ni mechi ya wakubwa hii, ya kikubwa.
Sasa watu wanafikiri labda sijui labda ucheze kama PlayStation. Hakuna kitu kama hicho.
Watu wamekuwa wakilalamikia, kama umesikia shabiki ambaye mwenzako hapa alikuwa akizungumza kwa kile ambacho amekisemea kuhusu sabu baadhi ya wachezaji, unadhani alikuwa sahihi?
Hayuko sahihi, hawajui mpira. Mimi mpaka leo nacheza mpira na miaka 50 nacheza mpira, najua mpira unavyochezwa. Sawa. Boko ni mchezaji experience. Sawa. Watu tu wanasema eti Boko Boko nini? Wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini baadhi ya wachezaji walikata pumzi. Hata Ahly wachezaji walikata pumzi. Sawa. Miquissone alikata pumzi. Hana match fitness Miquissone, lakini kacheza kwa uwezo wake. Sawa. Shomari alikata pumzi, ndio maana kampumzisha. Na kuna pumzi. Fili wanasema lazima aingie, sio lazima. Kwa mfumo wa kocha Fili ataenda kuanza kule, hawajamuona. Sawa, kule atacheza kwa sababu sasa hivi ni dakika 45 za mwanzo, bado dakika 45 zingine.
Hey, can you come?
Sawa. Unasikia? Ni mechi ambayo hii ni nusu kwa nusu. Sawa. Kwa hiyo mpira unadunda, lolote linaweza likatokea. Wamepata mbili na sisi tukapata tatu hata kwao. Wamefanya makosa mawili tumewaadhibu. Sisi tumefanya makosa tumeadhibiwa. Kwa hiyo mechi bado mpya. Sawa, dakika 90 bado dakika 90 zingine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Hey, how are you?
How are you?
Kwa FL kwanza, kulivyotazama dakika 90 ni mchezo wa namna gani kwenu?
Kwanza nimefurahi kuona mchezo wa aina yake na pia nimefurahi kuona jinsi ambavyo mpira umechezeka. Kwa mara ya kwanza nadhani tumeburudika vya kutosha. Ni Al Ahly ambayo iko vizuri, ni Al Ahly ambayo iko na pistau, ni Al Ahly ambayo imekuja kukutana na Simba ambayo ni nzuri. Haya matokeo ya 2-2 mimi nimeyakubali. Nimekubali kwamba tumecheza na Simba imeonyesha ubora wake na Simba imeonyesha uzuri wake namna walivyokuwa wanacheza uwanjani. Na pia nipende kumshukuru kocha. Kocha nadhani amefanya sababu iliyo nzuri kipindi cha pili. Baada ya sababu kuingia umeona mabadiliko yaliyofanyika, Kanuta kati ya goli, Kibu Dennis kati ya goli. Nadhani ni furaha japokuwa ni sare.
Pengine huoni kama matokeo haya yanawapa ugumu labda kuendelea mbele kwenye michuano hii ya FL?
Ugumu sio sababu. Wao wamepata sare nyumbani na sisi tunaweza tukapata chochote kwao, kwa sababu mpira unachezeka. Mpira ni dakika 90, mpira ni kujiamini. Nadhani Simba wataenda kule kwa kujiamini kwa sababu wamewaelewa kwamba hawa wanachezaje. Nadhani umeona mpira. Kama Simba wataweka mpira chini, watacheza kushambulia, watacheza kujituma, hata pale pale Misri wataweza kupata ushindi.
Ahly alipata goli, Simba akarejesha, akarudi kileleni, akarudi tena kuongoza 2-1, baadaye akarudisha goli. Mistake ilikuwa wapi hasa kwa ulivyoitazama?
Nadhani ilikuwa ni faulu. Ile faulu iliyotendeka nadhani katika kuzuia mabeki walijisahau, wakiamini kwamba wale waliozuia wanaweza kugeuka. Imefanyika makosa, wametuadhibu kwa goli moja lile, wakawa wamesawazisha. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu amesaidia hii sare. Nafikiri kwangu mimi nimeenda nimeridhika kwamba Simba bado iko vizuri, Simba inaweza kufanya chochote hata kule.
Ukipewa sasa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo huu wa leo, utampa nani na ni kwa nini?
Kibu Dennis.
Kwa nini Kibu Dennis?
Kibu Dennis kwa sababu ameonyesha mambo yaliyo mengi. Jinsi baada ya kubadilishwa namba kuja pembeni anakochezea, ameonyesha mambo yaliyo mengi.
Onyesha mambo.
Yaliyo mengi baada ya kusabu ile yeye akapanda pembeni kucheza kutoka pale katikati alipokuwa anacheza kama forward kuja pembeni baada ya Miquissone kutoka yeye akacheza kule. Umeona jinsi alivyocheza na nani Kibu Dennis ndio naweza kumpa man the match ya mechi hii ya leo.
Matarajio kwenye mchezo unaokuja yako kwa asilimia ngapi Simba kuendelea mbele kwenye michuano hii?
Ni 50 kwa 50.